Imeelezwa kuwa mkoa wa Mwanza umekuwa na kiwango kidogo cha usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5 ikiwa ni asilimia 29.4, huku sababu ikitajwa mfumo uliotumika haukuwafikia watoto wanaozaliwa majumbani hasa kwa vijijini. Mkurugenzi mtendaji wa wakala wa usajili, ufilisi na uthamini Bi Amy Hudson amebainisha hayo wakati wa kikao cha hamasa na tathmini ya mpango wa usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5 katika mkoa wa Mwanza, huku mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel akiahidi kuweka mkakati wa kutoa elimu katika maeneo ya kutolea huduma pamoja na viongozi kujipima katika vikao vyao vya ndani.
Pamoja na mkoa wa Mwanza unatekelezwa katika mikoa 20 ikiwemo Mwanza. Na Mwanza ilikuwa ni mikoa ya awali kabisa katika utekelezaji wa mpango huu. Na lengo hasa ilikuwa ni kuboresha jukumu au mifumo ya usajili ambayo ilikuwa imesababisha kuwa na idadi au kiwango kidogo kabisa cha usajili nchini, ambapo nchi yetu ilikuwa ni nchi ya tatu kutoka nyuma kati ya nchi 54 za Afrika kwa kuwa na kiwango kidogo cha usajili barani Afrika. Kwa hiyo serikali kupitia RITA iliweka mkakati mahususi wa kuweza kuboresha masuala ya mfumo wa usajili ili kuweza kuongeza kiwango cha usajili nchini. Na mkakati huo unaitwa Mkakati wa Kitaifa wa Kuboresha Usajili wa Matukio Muhimu ya Binadamu, ambayo ni vizazi, vifo, ndoa na talaka na matukio ya watoto wa kuasili. Gharama imetolewa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Mpaka sasa hivi tayari tangu tumeanza kutekeleza mpango huu mwaka 2013, Mwanza ilikuwa ni mkoa wa pili, tulianza Mbeya. Tayari tumeshasajili na kutoa vyeti kwa watoto milioni 5.9 kwa mikoa yote hiyo mpaka mwaka jana, na hii imesababisha kuongeza kiwango cha usajili kwa asilimia kutoka asilimia 13, ambapo ni takwimu ambazo zilitolewa na sensa ya mwaka 2012, na kufikia asilimia 55 ya watoto waliosajiliwa. Kwa mkoa wako wa Mwanza, takwimu zilizopo tangu tumeanza kutekeleza mpango huu ni asilimia 29.4 tu ambazo ni takwimu za usajili wa watoto wa umri wa chini ya miaka 5, na sababu mbalimbali zimetolewa wakati wa mafunzo, mojawapo ikiwa ni hiyo kwamba utaratibu huu ulikuwa umefanyika kwenye vituo vya tiba pekee, tukiacha kundi kubwa la watoto ambao wanazaliwa katika jamii au majumbani ambao aidha hawaendi kupata huduma za chanjo au kwa kutokuelewa hawakuweza kusajiliwa. Kwa hiyo lengo letu ni kuongeza kiwango cha usajili kutoka hiyo asilimia 29.4 na kufikia asilimia 100.
Kwa mujibu wa jukumu kubwa lililoko mbele la taasisi ni kuratibu uzazi, lakini pamoja na vifo na kuangalia ukuaji wa raia na kufanya projection zote za maendeleo. Tulikuwa na malengo makubwa kimkoa katika masuala ya usajili wa watoto hawa wenye chini ya umri wa miaka 5. Nimejitahidi kuelewa kwa kina, tuko chini kidogo ya lengo, lakini sisi kama mkoa tumefika asilimia 29.4. Nitoe ahadi na timu yetu secretariat tujipange kimkakati kwamba Kampeni zetu zieleweke maeneo yetu yote, katika wilaya zote, maeneo yote ya kutoa huduma, tujiridhishe kabisa kwamba elimu inafika na kwa wakati. Na kama ulivyoanza, usajili pia ni usalama. Usalama ni kila kitu, ikiwemo maisha ya watu na mambo mengi ambayo yamo. Ulipozungumza kuandika cheti kwa mkono, najua kidogo watu wengi vyeti vya mkono wanajua kimetengenezwa. Lakini kama vinaweza kuchapishwa, sijajua sasa changamoto labda na muda na mengine, lakini kama ndio mwelekeo huo wa RITA na hata dunia inakwenda hivyo, sawa. Au tumeinvert sisi tunakwenda kwa mikono, kuna wengine ukisoma mwandiko usomeki. Kwa hiyo tujue kama tuwe makini kwenye kuviandika, kisije kikaonekana hakieleweki pia kwenye hatua nyingine. Unasema Juma, kumbe inaonekana Joni. Sasa unajua hizi hati, wengine shule tulizopitia walimu wa mwandiko hawakuwa wazuri. Kwa hiyo watakaofundishwa tuwakague hata miandiko yao ili wasituvurugie vyeti. La ziada ambalo pia tunaweza tukalifanya kama mkoa, kujipima wenyewe ndani kwa ndani bila kuwa check and balance. Kuna tabia ya vikao vikimalizika, kila mtu anafunga kabrasha lake, na viongozi huwa tunahamishwa. Tunatakiwa hata kiongozi akihama, shughuli ikija anakuta mwendelezo kwamba hapa kanuni yetu ni hii, kila baada ya muda huu tunahitaji ripoti hizi na ripoti zetu ni hizi. Kama ni kucheka tunacheka pamoja, kama kulia wote tunafanya nini? Tunalia.